Praise the name of the living God. Jina la Yesu lisifiwe. Leo katika Bible study yetu part 1 tutakuwa tunasoma kuhusu power in the name of Jesus Christ, ama nguvu iliyo katika jina la Yesu, na tutasoma katika kitabu cha Acts 3 verse 1 na ambayo inaanza na "Now Peter and John went up together into the temple at the house of prayer, being the ninth hour, and a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, "Look on us." And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I have give I thee in the name of Jesus Christ of Nazareth. Rise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet, ankle bones received strength. Aya, hii neno inatuambia wakati yule mtu aliweza kupatana na Petero na John. Kwanza akina Peter and John ndio walikuwa wanapita pale kanisani, wakaona yule mtu, na kwa vile yule mtu aliweza kuwalilia waweze kumpatia kile ambacho alikuwa nacho, ni alikuwa anataka fedha. Na wakati waliweza kumwambia hawana kitu chochote ama kiasi cha pesa chochote ambacho hakuna kitu ambacho walikuwa nacho, lakini Petero aliweza kumwambia kile ambacho niko nacho, niko na jina la Kristo, ama niko na kile ambacho nimekuja nacho ni jina la Kristo. Na wakati ambapo aliweza kulitaja na akasema yule mtu aweze kusimama na aweze kutembea, ndipo yule mtu aliweza kupokea nguvu na akaweza kuponywa. Kuna wimbo nilikuwa nataka tuimbe, inaendanga hivi: Petero na Jona magĩthiĩ kũhoya, kĩonje gĩikare mũromo-inĩ, kĩa mahoya thendi, Petero akĩmwĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩtwa rĩũkĩra. Aya, na ndio inaendelea. Kwarĩ ũhoti mũingĩ Petero athiĩ Jopa, ona ũrĩa magĩte gwĩtĩkia, akinya ngoroba agĩta Tabitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩtwa rĩũkĩra.
Nawe ũhonoketio ũgacoka gũcũnga thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũkĩra. Jesũ nĩaragwĩta ũrute wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũkĩra. Aya, tunaambiwa fedha hakukuwa na dhahabu hakukuwa. Petero ama Peter aliweza kutaja jina la Yesu, na jina la Yesu ndio liliponya kiwete, na katika hilo jina yule kiwete akaamuka. Na ningependa hii asubuhi ya leo tujiulize, hata kama ni swali moja, na hii swali inaenda hivi: kama Yesu alishibisha watu 5,000, je, wewe peke yako ama wewe na familia yako? Na akaponya na akafufua watu, wewe ndio anaweza kushughulika, anaweza kosa kushughulika na hilo jambo ambalo unatatizika nacho ama nalo. Tunaweza kuomba. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Do not lead us to temptation, but deliver us from all evil. For thy is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. Mungu, nakuja mbele zako nikikushukuru na kusema ni asante. Naomba huyu mtu ambaye anaweza kuwa ananisikiliza ama anaweza kuwa anasikiliza hii mahubiri ama hili neno, kama kuna jambo lolote ambalo linamtatiza kutoka leo, naomba ukaweza kuingilia kati na hilo jambo ambalo linamtatiza uweze kuingilia na uweze kumtatulia katika jina la Yesu. Na kama ni usingizi wa kiroho, shetani ameweza kumlalisha katika jina la Yesu, naomba akaweze kuamka katika jina la Yesu. Naomba ukaweza kumtumia malaika wa ulinzi na malaika wa habari njema kuanzia siku ya leo, ukaweza kumtendea wema katika jina la Yesu, na ukaweza kuingilia kati katika kila jambo ambalo anaweza kuwa anatenda, kwa sababu wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu ambaye kuanzia wakati wa Ibrahimu umeweza kuendanisha na watu wako hadi wana wa Israeli, Mungu Baba, na sisi ni watu ambao tumeweza kuchaguliwa na wewe. Naomba Mungu Baba ukaingilia kati katika mambo yetu yote, Mungu Baba, na ukatuongoza na ukaendanisha nasi, kwa sababu imani yetu haiko kwa miungu mingine bali ni wewe. Katika jina la Yesu na kushukuru na tunasema ni asante. Tunaomba amani yako iwe nasi katika mioyoni mwetu, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. God bless you and may he keep you. If you love our videos, please subscribe, like, share and comment.